Na tulipotaka kupata mkopo, wengine walienda kule wakisema tusipewe hela. Ninyi ni mashahidi. Kama una upendo kwa Watanzania, Watanzania hawa wanyonge, tumeamua kukopa hela, utakwenda kusimama kwamba usiwakopeshe? Ni moyo wa aina gani huo? Mliwasikia wengine wakazunguka kwenda Marekani, Ubelgiji, wapi, wanasema Tanzania sio ya kupewa hela. Lakini leo ndio wanazunguka wanaomba wapewe urais. Wamesahau walioyafanizia Tanzania. Hatukuwajibu chochote, tuliendelea sisi kuchapa kazi. Badala yake uchumi wa Tanzania ukapanda kutoka kwenye uchumi wa nchi maskini mpaka nchi ya uchumi wa kati. Tanzania oye! Ni nchi chache katika Afrika zenye uchumi wa kati. Na ukiingia kwenye uchumi wa kati, maana yake nini? Maana yake ninyi mmekuwa taifa kubwa. Maana yake ninyi mmejitegemea kiukweli. Na nataka niwaambie ndugu zangu, Tanzania sasa ni taifa kubwa. Mererani pale watu walikuwa wanajichotea tu mali. Tukasema tunajenga ukuta, ukuta wa kilomita 25. Watu waliniona kama kichaa. Utajenga ukuta kilomita 25 kuzunguka pori? Matokeo yake mmeyaona.